Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Tupo na Rayvanny, Vanny Boy pamoja na Paula. Watu wanakuambia sasa hivi mapenzi ni hadharani, mapenzi hayafichiki tena. Rayvanny ameshakubali Paula ndo mpenzi wake, kwa hiyo haogopi kitu chochote. Unajua sio tofauti na zamani, alikuwa hajawahi kumposti kwenye sehemu yoyote. Unajua watu wakasema ni wapenzi, lakini hajawahi kumposti sehemu yoyote, unaona. Kwa hiyo lakini imefikia hatua akasema kwamba sasa nitamficha mpaka lini? Naogopa nini eh? Sababu kama ni Instagram watu wananiandika wakisema kwamba Paula ni mpenzi wangu. Kwa hata kama nikificha kwa namna gani au nitafanya nini, watu kuniamini kwamba sio mpenzi wangu itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa hivi kiamua Rayvanny ni kuweka mambo public, kwa hiyo watu wajue kwamba yeye na Paula ni wapenzi, vitu kama hivyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story kule ameweza kuchukua picha moja safi kabisa ya mwanadada Paula na akawa ameiposti kule kwenye Insta story. Sasa waja wakasema kwamba he, kwa kumbe siku hizi Rayvanny haogopi tena chochote, maanake ameamua kumweka public kabisa watu mjue, kwa sababu wanajificha ficha. Unajua kuna watu wengine hawaamini kama hawa watu ni wapenzi, kwa hiyo kuwaaminisha kabisa mpaka waone kuna tukio kubwa linafanyika kwa Rayvanny pamoja na Paula, ndo wataamini kwamba kweli hawa watu wana mahusiano. Lakini hivi hivi tu hizi stories za mtandaoni, sometimes unaweza kukataa, hata mwisho wa siku hata wahusika wenyewe wanaweza kaja kusema kwamba mimi sina mahusiano na Paula au mimi sina mahusiano na Rayvanny. Ushawahi kuniona sehemu yote nipo na Rayvanny, ushawahi kuniona sehemu yote nipo na Paula. Umeona vitu kama vile. Kwa hiyo wanaweza kukataa wenyewe, lakini kwa sasa hivi mimi naamini kabisa hawana ujanja ukataa, kwa sababu kila kukicha wanakuwa wanaonyesha mahaba, wanaonyesha, wanasema kwamba wana improve, wanaboresha vitu. Umeona zamani kwa postiani, lakini sasa hivi mambo yapo nje nje, wanapostiana vitu kama vile. Zamani alikuwa tuoni hata Paula anapost nyimbo za Rayvanny, lakini sasa hivi ndo kazi yake kubwa kuwa anapost nyimbo za Rayvanny, anamsupport mpenzi wake, kwa sababu ile ni kazi ya mpenzi wake, lazima aipende pia. Unajua wanasema kama ukipenda ua penda na boga lake. Kwa hiyo yeye amependa ua na boga, kwa hiyo amependa mpaka kazi ya mume wake. Kwa hiyo anatumia nguvu nyingi kumsupport mpenzi wake kuweza kufikisha muziki wao mbali, kwa sababu hiyo pesa ambayo anaipata Rayvanny ndio pesa ambayo inamsaidia yeye pia kupata matumizi. Akiomba nahitaji 200,000, na Rayvanny anakuwa mwepesi kutoa kwa sababu ni mpenzi wake na anamsupport kwenye shughuli yake anayoifanya. Sasa kupitia ukurasa, baada ya kuwa ameposti hivyo, kuna peji moja ya udaku ikawa imekuja kuchukua hiyo picha ya Rayvanny na kuja kuposti hapa na kusema kwamba siku hizi hakuna kuficha tena, mambo ni hadharani. Rayvanny ameamua kumpenda rasmi huyu mtoto na mambo ni burudani. Umeona, kwa hiyo hakuna kuficha tena. Hata mimi of course siwezi nikakaa na ficha, kwa sababu kama Tanzania nzima watu wanaoshinda mitandaoni wanafahamu mimi na mahusiano, nina mahusiano na Rayvanny au na mahusiano na Paula. Kwa nini ukae unaficha? Unaona, kwa hiyo lazima ifikie hatua unaamua kufunguka sasa, bana, liwalo na liwe, mimi nina mahusiano na Paula. Huyu hapa akasema kwamba wafiche nini wakati kila mtu anajua kwamba hao ni wanatoka kimapenzi. Wasema kwamba hapo Paula bichwa limekuwa kubwa kama nini baada ya kupostiwa na Rayvanny kwenye Insta story. Huyu anasema kwamba nina nini sasa cha kuficha? Anasema kwamba aki mzalisha tu, ha? Basi, anasema kwamba aki mzalisha tu anakimbia. Alikuwa anamaanisha akimzalisha tu anakimbia. Anasema kwamba asante sana kaka Rayvanny kwa kujitolea kumsomesha dada yetu. Anasema kwamba kwa nini mlichelewa kutufikishia hamko makini na kazi yenu mpaka tushaona nyie mna ndo mnakuja kutupostia. Okay, anamlaumu yule aliyoposti kwamba ameshaona kwa Rayvanny alafu wewe unakuja kutupostia. Majukumu mengi, unakuwa yuko busy na mambo mengine, ndio maana anachelewa kukuletea taarifa. Wasema kwamba penzi kikohozi jamani, hajawahi kufichika hata siku moja. Wanasema kwamba sasa hivi hawashtui tena, tushawazoea, mambo ni yale yale kila siku. Wanasema kwamba du, hatari, Faima huko analia, anaumia jamani. Wanasema kwamba kupendwa raha jamani, du, hata mimi natamani ningekuwa na mpenzi anayeniposti hivyo. Wanasema kwamba usichokijua huyu shemu wetu anachukiwa asilimia 99 na mademu wengi wa Bongo. Kwamba Paula anachukiwa na mademu wengi wa Bongo jamani, uhakika hiyo. Wanasema kwamba mficha uchi huzai, hazai peupe, tujue tu. Anasema ushamba huo jamani. Wanasema kwamba maskini Faima jamani, namuonea huruma. Wanasema kwamba chui bwana mchuzi. Okay, enjoy baba.
Wanasema kwamba kama nilizaliwa na mwanamke wataachana, lakini kama nilizaliwa na mwanaume hawatoachana. Wanasema da, mwanaume jamani. Wanasema kwamba Kijeba akiona hivi anaumia sana kiukweli. Wanasema kwamba jamani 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 jamani, du, haya bana, Rayvanny kwa Paula kafika. Wanasema kwamba huyu naye akili hana, kwa kipi pale sasa mpaka katupa mtoto na mke mzuri, kaacha mtoto na mke mzuri, kaenda kwa huyu hapa mwanamke ndungaembe, utaisoma namba mwenyewe. Huyu sio mwanamke wa kujisifia hata siku moja. Do jamani, lakini Rayvanny ndo kapenda. Wewe utampangia yeye akaona kwamba kwa Paula ndo sehemu sahihi mimi kujishikisha nikatulia, kwa sababu Rayvanny sio kwamba haoni wanawake wengine, yule ni star, anakutana na madada tofauti tofauti. Huenda pia kuna watu ambao wanamsumbua DMs madada. Kwa mfano kama Babu Tale alikuwa anasema kwa siku anasumbuliwa na wanawake, DMs ni nyingi sana, si chini ya DM 100 za wanawake wakimhitaji kwamba anahitaji kuolewa na wewe, vitu kama vile. Kwa hiyo Rayvanny ambaye sasa ni kijana bado damu inachemka, wewe unahisi yeye anasumbuliwa na watu wangapi? Umeona? Kwa hiyo lazima tukubali kabisa Rayvanny alimpenda Paula. Kwa hiyo mnapomsema kwamba eti si nini huyo umemwacha Rayvanny unaenda kumfuata Paula, Paula na nini sasa? Yeye Rayvanny ndo anajua Paula na nini, ndio maana nimeng'ang'ania pale. Mapenzi huwa yaingiliwi jamani, mapenzi huwa yaingiliwi, yani mapenzi ni kuacha kama yalivyo. Ukianza kumkosoa mtu kwamba ona huyu si uko kwa nani huyu, hata hafai, hafanani na wewe, uendani naye, wewe ndo unamuona hivyo, lakini yeye anamuona tofauti kabisa. Kwa hiyo kwenye swala la mapenzi kila mtu anasema kwamba kila mtu acheze mechi zake na ashinde, usimuingilie mtu, muache na maisha yake. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, wamwache tu Rayvanny na mpenzi wake. Nyewe mnasema kwamba sio mzuri Paula si kuliko Rayvanny, ni wewe mtazamo wako. Rayvanny alimuona Paula anavutia, akamfuata akamwambia mimi nimekuelewa. Kwani madada ni wangapi bongo bongo ambao Paula anawazidi, ambao ukimwangalia Paula unasema Paula anazidiwa na mtu fulani, lakini Rayvanny alimuona ndo anamvutia zaidi na akamfuata. Kwa hiyo tupunguze maneno, tumwache mhusika ambaye alipenda, ndo atakuwa na maamuzi ya mwisho. Kama alienda pale kwa ajili ya short time, atakuja aondoke baadaye fresh. Pia wanasema kwamba sasa hawa anazifuta za nini sasa? Wanasema kwamba kama sasa hivi kashafuta, wanasema kwamba mwambie afungue comments Paula. Wanasema kwamba da, wanaume wengine bana mna mambo, wanasema maskini, wanasema kwamba ushamba huo, wanasema kwamba mficha uchi hazai, nimerudia. Wanasema kwamba du, kwa hiyo sasa hivi ndo anatuaminisha kabisa anatoka kimahusiano na mwanadada Paula, sio? Lakini sio mbaya, acha enjoy maisha kwa sababu tunaishi mara moja. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.